Wapendwa, tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata kaptula, ambapo hapa nimekunja mara mbili kitambaa changu namna hii, kwa sababu hichi kitambaa tayari kimeshapindwa huku. Kwa hiyo mimi nitachora mstari mpya ambao ni huu hapa, nimeshauchora. Kwa vipimo vyangu nitaanzia kuvichukua kwenye huo mstari. Kwa hiyo nitakwenda kupima kama ifuatavyo. Nitaachia inchi 1.5, hii ni kwa ajili ya mfuko. Hapa nimeshaweka alama. Baadaye nitapima kiuno. Kiuno ni 28 na 29, kiuno ni 30, kwa hiyo ni 7.5. Kwa hiyo 7.5 hii hapa nimeanzia kwenye ile 1.5 nikaweka alama, sawa. Na huu ni mstari ulionyoka mpaka hapa. Kutoka hapa nimeshusha nusu inchi kwa huku mbele, kwa sababu mbele ni pafupi, nimeunganisha kuja hapa. Baada ya hapo, kwa sababu hii ni high waist, nimepima flies kwa mtu kutoka anapovalia tumboni mpaka pale sehemu zake zinapoishia. Kwa hapa ni 11, kwa hiyo 11 iko maeneo hapa, nimeweka alama na nikanyosha mstari mpaka huko sehemu. Baadaye kipimo cha hapa ndo nimekirudisha maeneo haya, sawa. Kwa hiyo hapa nimetengeneza mraba namna hiyo. Kwa hiyo kinachokwenda kufuata, nitakwenda kupima paja, ambapo paja ni 25, kwa hiyo sasa na 12.5. 12.5 iko hapa, alama nimeshaweka. Kwa hiyo kutoka hii sehemu nitaingia ndani kama inchi 1.5 hapa. Kwenye hii inchi 1.5 nitanyosha kutoka hapa kuja hii sehemu kama ambavyo niko nafanya maeneo haya namna hii, sawa. Baada ya hapa nitakwenda kutengeneza kiduara kidogo tu, kwa sababu hii tayari imeshanisaidia mimi kuingia hii sehemu, unaona. Kwa hiyo iko namna hiyo. Baada ya hapo nitakwenda kupima urefu wa kaptula hii, ambapo urefu ni inchi 17. Kwa hiyo nitaangalia huku, sitaongeza inchi za kushonia kwa sababu tayari hii iko ina belt kwa juu. Kwa hiyo 17 iko hapa, lakini nitaongeza tu inchi 2 kwa ajili ya pindo, kwa sababu pindo nataka niweke pindo kubwa. Kwa hiyo nitaweka hapa pindo kubwa. Isingekuwa kwa kuweka pindo kubwa ningeongeza inchi 1 tu, kwa sababu huku belt ni ina inchi 2. Kwa hiyo inchi 1 na inchi zingine zingetumika kushonea nusu inchi nusu inchi na inchi 1, na ya huku zingeunganikana zikawa 2 kwa ajili ya pindo. Lakini kwa sababu nataka kuweka pindo kubwa, nimeongeza inchi 2 kwa ajili ya pindo, na beti ambayo nitaiweka huku itakuwa na inchi 2. Kwa hiyo nusu inchi itashona hapa na nusu inchi itatumika kushona chini na nyingine itaongezea kwa ajili ya pindo. Kwa hiyo hapa nitakwenda kunyosha mstari ulionyoka namna hii tena mpaka hapa. Na baada ya hapa hii sehemu nitakwenda kuingia ndani kama inchi 1 ili kuweza kutengeneza hips. Inchi 1 ama robo tatu, kwa sababu hii ni kaptula. Ingekuwa suruali tungeingia hiyo inchi 1 nzima. Kwa hiyo nitatengeneza shape ya hips kuja hii sehemu namna hii. Okay, na huku tutakwenda kupima upana kaptula yetu inapoishia. Kwa chini upana inaishia 21, kwa ukigawa kwa 2 inakuwa ni 11. 11 iko maeneo haya. Sawa, iko maeneo haya namna hii. Na baada ya hapa huku kidogo, kwa sababu huku ni sehemu ya paja, huwa tunashuka nusu inchi kidogo, kwa sababu huku panakuwa ni papana zaidi, kwa hiyo panakuwa panaingia ndani. Kwa hiyo tunashusha kwa nusu inchi kidogo namna hii, na kutoka hapa tutaunganisha kuja sehemu ya paja namna hii kama ambavyo niko naunganisha. Kwa hiyo mnaweza kuona hichi ndio kipande chetu cha mbele. Tutakwenda kukata. Hapa nitakwenda kupima inchi 7 kwa ajili ya urefu wa mfuko ambapo utakwenda kuishia. Kwa kutoka hapa mpaka hii sehemu ni inchi 7. Hii sehemu nitaingia kidogo tu kwa ndani kidogo, na hapa nitaweka alama namna hii.
Basi wapendwa, kama umefurahia somo hili usisahau kusubscribe, lakini pia mwendelezo umo ndani ya grupu. Asanteni sana.